Sema amina kubwa. Kama umekaa na mtu mguse, mwambie shalom. Haleluya. Wale ambao ni mara ya kwanza wananiona leo, naitwa Abshalom Longan, ni mhubiri wa habari njema za Yesu. Kama alivyosema pastor au askofu wetu, mimi sio mara ya kwanza hapa Geita, nimekuja sio mara moja. Kwa hiyo namfurahia Mungu kwamba nimepata nafasi tena baada ya miaka mingi kabisa. Piga basi makofi mazuri kabisa. Nimekuwa na ziara za mikutano mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania, na nimemwona Mungu kwamba mwaka huu amenikumbuka kunirudisha Geita. Ni kwa sababu ya muda tu nitaongea maneno machache ya kufungua mkutano. Haya maneno nafikiri Mungu akitupa kipawa cha kuweza kukaa pamoja, tutaona mkono wa Mungu kwa namna ya pekee sana. Tutaona mabadiliko ya maisha. Tutaona kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Sema amen, amen. Tutaona uponyaji wa kweli. Sio ile hali ya kuponywa leo alafu baada ya mwaka unarudiwa na ile tatizo. Tutamwona Mungu akikuwekea kitu kipya ndani ya maisha yaliyokuwa katika hali fulani ya chini na kwenda mahali pengine. Nina dakika 15 mpaka 20 niseme maneno mafupi ya Mungu. Lakini kabla sijasema lazima nimshukuru Mungu kwa maneno yake. Mungu Jehova, katika jina la Yesu, litukuzwe jina lako. Asante kwa mkutano huu. Ni siku ya kwanza hapa Geita. Tunaomba kipawa kile cha neno kinachoweza kumpa mtu ufahamu na uponyaji na afya na maisha ya kila siku. Naomba kipawa hicho kiachiliwe katika mkutano huu. Na kila anayesikia maneno haya, naomba uwepo wako umjalie kuzijua siri hizi. Maana katika haya mambo tunaenda kuyasikia, hakuna afahamuye isipokuwa Roho wa Mungu ndiye anayetufundisha. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga Yesu makofi mazuri tena. Nitasoma maneno machache ni kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Nitarudia kusoma. Naye akajibu, Yesu akamjibu Ibilisi, akamjibu Shetani aliyeingiza jaribu la kubadilisha mawe kuwa mkate. Kubadilisha mawe kuwa mkate. Yesu akajibu akamwambia, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Nikupe maneno mafupi ya kukusaidia. Ibilisi alipokuja kwa mtazamo wa kubadilisha jiwe liwe mkate, ndio mtazamo wa kila mwanadamu. Anataka abadilishe hichi apate hichi, auze hiki aweze kupata kitu kingine anachokitaka, ili aweze kuishi, ili aweze kujikimu katika maisha yake, au kuweza kuyakidhi mahitaji aliyonayo. Kwa hiyo ubadilisha hichi ili apate hichi, ndio lifestyle ya mwanadamu. Na Yesu akasema hivi, maisha hayako katika kubadilisha vitu. Sikilize vitu ninavyozungumza. Maisha hayapo kwa ajili ya kazi unayofanya, biashara ulionayo, ili kukukidhi wewe kwenye maisha. Maisha hayapo huko tu. Haleluya. Lakini maisha Wapi? Anasema katika kila neno mtu ataishi kwa kila neno, kwa kila neno. Hebu sema kwa kila neno. Ukigundua hii siri ninayokuambia, hutaishi maisha ya kuteseka. Maana Biblia inasema hivi, sikiliza maneno haya. Haleluya. Anasema akafunga siku 40 usiku na mchana, mwisho akaona njaa, eneo la mahitaji yake, tena uhitaji muhimu alishaupata. Na alipoonekana katika uhitaji, alihitaji kufanya jambo, alihitaji yeye afanye jambo la mawe kuwa mkate. Haleluya. Kwenye lile kusudio la kukidhi mahitaji, Yesu akasema hivi, mtu hataishi kwa kusudio la aina hiyo ili aishi, bali ataishi mwanadamu kwa njia moja ambayo ni kubwa na muhimu, kwa kila neno litakalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Piga makofi kama umenisikia. Nataka unisikilize tena kwa mara nyingine, maana ninyi wote katika dunia hii leo mna aina fulani ya ufahamu, na huo ufahamu ndio uliopandikizwa ndani ya mwanadamu baada ya kuanguka, baada ya dhambi. Na Yesu akataka ategewe ili arudi kwenye lile eneo la uhitaji ambao hamuhitaji Mungu. Akataka kutegwa huko, afanye katika akili yake, afanye kwa sababu anaweza kafanya. Nichukulie kama aliyesoma anajua yeye amesoma, basi anaweza kafanya kazi na akafanikiwa. Mtazamo huo ni wa mwanadamu yoyote, lakini kimungu ni tofauti kwenye kuishi kwako. Utaishi tu utakapojua Mungu amesema, neno lake limesema. Hebu sema amen. Haleluya. Sijui kama unanisikiliza vizuri. Ukijaribu kuishi kwa kubadilisha mawe kuwa mkate, utafanikiwa kwa muda mfupi na utaenjoy kwa muda mfupi, lakini hautakuwa na mwendo mrefu. Mkate utaisha, vile unavyovitegemea vitaisha, na vikiisha lazima uanguke. Katika eneo hilo hautafaulu kusimama tena. Lakini yule anayelitazama neno la Mungu, yule siku zote hudumu hata milele. Siku zote akiwa na afya, afya yake inaendelea siku zote. Yule anayetegemea kile alichokibadilisha hakiwezi kumpa afya, hakiwezi kumpa maisha. Piga kelele, sema amen. Nimechunguza haya mambo, nimegundua nikiwa mhubiri ili nipate pesa nitakuja kufeli, nitauza maji. Mhubiri aliyefeli anauza maji, mhubiri aliyefeli anauza mafuta, mhubiri aliyeshindwa anauza chumvi, anauza vitambaa vya upako. Yule ameingia kwenye mtego wa Ibilisi, hana neno la Mungu tena. Sasa kilichobaki ni kufanya biashara inaenda kumwangusha milele. Eneo la kubadilisha kitu ili upate maisha hakuna katika asilia ya Mungu ndani yako, lakini asilia ya Ibilisi ndani ya mwanadamu ni kubadilisha kitu ili aishi, na akifeli katika Mungu ataanza kuwa mchuuzi hata ndani ya kanisa. Atakufanya wewe ni mtaji wake. Akikushindwa kwenye kukuuzia maji, atakwambia fungu la 10 ni lazima. Akikwambia ni lazima, maana yake yeye sahihi ameshapungukiwa. Lakini sio lazima, kwa sababu tuko kwenye Kristo.
Ni wakati wa kujua neno fungu la kumi faida yake, lakini sio kwa sababu ya kuleta laana ili upate kushindwa kuishi duniani. Maisha hayako kwenye fedha, maisha hayako kwenye mali, maisha hayako kwenye shamba, maisha hayako kwenye kazi, maisha hayako kwenye vile ulivyo navyo. Utakapovibadilisha hakuna maisha huko. Maisha yako kwenye neno. Nimemwona mwanadamu, sio mzungu, sio Mwafrika, wanavyoaibika wanapotegemea vitu. Haleluya. Hata wewe mwanamke unayemtegemea mwanamume utakufa vibaya, utaaibika. Atakapopata msichana mwingine pembeni, wewe utaanza kupiga maombi ya kuomba eti mwanamume wangu amechukuliwa. Ni kwa sababu unaishi kwa kumtegemea huyo. Utaaibika, utateseka, utakufa mapema. Kama unanisikia sema amen. Vilio ni vikubwa kwa wanadamu kwa sababu wameishi kwa ajili ya vitu na sio Mungu. Vilio ni vikubwa. Vilio vya wazazi kwa kutegemea watoto, vilio vya watoto kwa kutegemea wazazi, mpaka umekuja mradi unaitwa watoto yatima na wajane ndani ya kanisa. Umekuwa ni mradi. Biashara nipate wapi mzungu kwa ajili ya kunisaidia kanisani, tuna watoto yatima. Mchungaji ameacha kuhubiri, sasa ameanza kuandika miradi ya watoto yatima. Nataka nikwambie hivi, kama ni yatima tutawazuia kanisani, wasiwe yatima tena, wafanikiwe maishani mwao, wasiwe watu wa kufanyiwa biashara, wasiwe watu wa kutengenezea watu wengine utajiri. Geukia jirani yako, mwambie wewe sio yatima, mwambie unaye Baba aliye mbinguni. Kama hutanifurahia haya mahubiri, nitakuruhusu uende nyumbani, wala hatutakuzuia. Lakini ukweli lazima niwaambie, maisha si kwenye vile nilivyo navyo. Maisha ni ndani ya neno la Kiroho katika kinywa cha Mungu. Kama Mungu alisema mbingu iwe na ikawa, na nchi iwe na ikawa, na sisi leo Mungu anataka tuangalie hilo neno. Kila kinachotoka kwenye kinywa chake kitakupa siku ya kesho, kitakupa mwaka kesho, ile kesho ambayo wengine hawawezi kuifikia, wewe utaifikia kwa hilo neno. Kama wengine wanatafuta uhai, wewe hautautafuta uhai kwenye vile vitu, wewe utaupata uhai kwenye lile neno lake. Kama wengine wanatafuta uponyaji, wanaenda India, wanarudi kwenye jeneza, wewe utapata uponyaji hapa, wala hautapelekwa Muhimbili, wala hautaenda Dar es Salaam, wala India, wala China. Uhai wa mtu uko ndani ya neno. Maisha yangu ya kesho yako kwenye neno. Mgodi wa Geita ufungwe, ufilisike, wewe hautegemei Geita. God mine. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amina. Kama sio Mungu anamwaga hii mvua, angekuwa ni mzungu anamwaga hii mvua, mngelipishwa kodi. Lakini Mungu hajawahi kufilisika hata mwaka huu. Mwanze tu anavyoyapandisha haya maji, yanakaa kwenye mawingu, alafu anamwagia mahali anapotaka. Na mimi naamini hivi, wewe unayemwamini Mungu, najua kabisa mvua za baraka zake hazitaacha kunyesha juu yako. Zitanyesha asubuhi, zitanyesha mchana, zitanyesha usiku. Watu hawawezi funga mbingu, usidanganywe, hawawezi kuzuia baraka yako. Mvua ikiamua kunyesha, itanyesha tu, maana Mungu ameamuru, itafanyika. Wewe liangalie neno lake, utagundua siri zitakazokutokea. Mwambie mwenzako, maisha sio vitu. Mtu asijisifie. Sisi kwetu tuna vitu. Waliovitafuta wamekufa, hajaondoka hata nayo kitu kimoja. Hawaondokaki. Na mtu mmoja alisema azikwe na gari lake, lilipozikwa tu kesho yake asubuhi watu walishalifukua.
Wanaondoka nalo. Marehemu hahitaji gari wala nyumba. Haleluya. Marehemu anatafuta mahali pa kupumzika milele. Kama hajapandaa kwa njia ya kuamini, basi atakutana na nchi nyingine isiyokuwa salama, atateseka milele kwa milele. Jioni ya leo nakuachia fungu hili, Simeoni Petro. Haleluya. Luka sura ya 5. Namsoma Simeoni aitwaye Petro kwa haraka tu kwa sababu ya muda. Biblia inasema hivi: ikawa makutano alipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Kwa taarifa yako, Genesareti ni ziwa la Galilaya. Haleluya. Sikilize vizuri. Ziwa la Galilaya. Lakini eneo Yesu aliyopita mpaka akafika pale Genesareti ni mji kama Geita. Unanisikia? Ni kama Geita. Lakini ziwa la maji ni Galilaya. Lakini huko alipoenda inawezekana amefika Geita au Misungwi. Wenyeji wa ule mji wa Genesareti ni watu wanaopenda ushirikina. Waamini kazi zao pasipo ushirikina hawafanikiwi. Halo? Kwa hiyo wanategemea imani za kishirikina. Ndio wenyeji hasa wa Genesareti. Sio wacha Mungu. Ni watu wanaojua kwenda kwa waganga. Ni wapiga bao wazuri. Kwamba usiende baharini wiki hii hamna samaki. Maana wazee hawajapewa sadaka za damu mpaka zikachinjiwe, ndio watu wanaambiana sasa tutafua. Hamna tofauti na wenyeji wa Geita wapendao pesa kwa ushirikina. Unaambiwa huwezi kutajirika kwenye nchi ya Geita mpaka uwe mshirikina. Nisikilizeni vizuri. Haleluya. Haleluya. Washirikina hawataisha duniani, watakuwepo tu. Hata manabii wanasema tuwashughulikie, tuwaue, hawawezaki. Halo. Mungu amewaruhusu wakae duniani. Kama asingeliwaruhusu angeliwaua yeye mwenyewe. Kwa hiyo wako duniani kama na wao wanatafuta maisha, ili siku moja wakutane na Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Maana nao wachawi wana mizigo, wanahitaji kukutana na Yesu. Piga kelele, sema amen. Ukisikia mhubiri anasema tuangamize wachawi, hutaweza. Hautaweza. Hakuna huo upako wa kuua wachawi Agano Jipya. Agano la Kale tu liliruhusu, Agano Jipya hamna. Geukia jirani yako, mwambie jirani, mchawi ataishi. Ili umpate ni wewe umjue Yesu, wewe tu. Usipomjua Yesu, yeye atakupata. Yaani iko hivyo. Halo. Kwa hiyo wenyeji wa Genesareti wako huku Geita, na Yesu hakushughulika nao. Yesu alikuwa anatafuta mtu wa kumsikia yeye, ampokee yeye, alafu amfanikishe katikati ya washirikina. Halo. Haleluya. Nasoma maandiko. Sema amen, amen. Anasema akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Hawajakamata samaki hata huyu. Maana Yesu alikuwa bado hajafika Genesareti. Sasa ndo ameingia Genesareti. Genesareti ni kulogana tu. Mjomba anamloga mtoto wa dada yake, hatamaliza masomo. Ndio pilika pilika za duniani, huwezi kuzikwepa, huwezi kuzikimbia. Ukienda Dar es Salaam utakutana mchawi Mzaramo. Umepanga nyumba kwake, lazima akushughulikie. Usiku ulale, Na ukilala na kushughulikia. Halo? Issue ni kumjua Yesu. Kwisha. Ili mchawi umshinde, mjue Yesu. Mjue Yesu. Umjue Yesu, mchawi anakushinda. Peupe na maombi yako na kufunga kwako sana, utakaliwa usiku. Halo? Mnanisikia vizuri? Haleluya. Biblia inasema Agano la Kale usimwache mwanamke mchawi akaishi. Siku hizi kuna wachawi mpaka wanaume. Haleluya. Tena wamevaa suti kabisa namna hii. Wamechinja watoto wao. Wanafanya sadaka migodi itoe dhahabu. Wanazunguka usiku, utafikiri wanazunguka, kumbe wanafanya uchawi. Lakini Mkristo yeye anang'ang'ana kwenye maombi akemee mchawi. Huna haja kukemea, sikiliza maneno haya. Nataka niwafundishe Biblia, ni rahisi. Mchawi atabaki hapo, ataenda chini sana kimaisha. Wewe Mkristo uliyempata Yesu utaenda juu zaidi. Haleluya. Na kati anavyozidi kukuloga ndivyo anavyozidi kwenda chini zaidi. Na huwezi kumuondoa pale, mwache akae hapo ili siku moja maandiko yatimie kwamba adui yako atakuomba maji. Hawezi kukuomba maji akiwa anayo maji. Hawezi. Na hawezi kuishiwa ikiwa hakutafuti wewe uishiwe. Anavyozidi kushindana na wewe uishiwe, yeye ndiye anayeishiwa. Kadri anapopambana na wewe ukose, na yeye ndio anazidi kwenda chini zaidi, wewe unaenda juu zaidi, ili afike mahali auze makochi, auze kile alichonacho, alafu afike mahali hana chochote, aje kuombe maji. Geukia jirani yako mwambie achana na wachawi. Wapo tu. Hata Yesu aliwaacha. Haleluya. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simeoni. Hapo ndipo penye kazi. Haleluya. Akamtaka kipeleke mbali kidogo ya pwani. Akaketi, akafundisha makutano ali chomboni. Hapo ndipo pazuri, apate mahali pake pa kufanyia kazi yake ya Injili. Yesu anataka ni nyumbani kwako. Haleluya. Ni kazini kwako, apate eneo la kusimamia, azungumze mambo ya ufalme wa Mungu, azungumze neno lake. Akipata mahali pale, hapo mahali lazima pabadilike. Biblia inasema hivi, hata alipokwisha kunena akamwambia Simeoni, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zako, mkashushe nyavu zenu, mkavue samaki. Simeoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu. Neno tusipate kitu, hilo ni eneo la wengi, eneo la maisha ya wengi hapa Geita. Asilimia kubwa hapa katika mji wa Geita ni watu wanaotafuta hawapati kitu, na asilimia kubwa ukata tamaa, na asilimia kubwa uishi analogwa, uishi anashughulikiwa na mtu fulani. Inawezekana ni matamko niliyotamkiwa na wazazi. Baba mdogo alinitamkia sitafanikiwa. Hayo maneno hayo ni ya watu wanaoishi pasipokuwa na kitu kabisa. Hebu wewe fanya biashara ufanikiwe, hutasikia mtu anakuambia aliyefanikiwa, babangu mdogo anipendi, hataki nifanikiwe. Haongeagi hayo, ni asiye na kitu ndo anaongea. Ndio kwa jirani yako mwambie unaongeaga nini wewe? Simeoni anamwambia sijapata kitu, nimefanya kazi usiku kucha. Ni Kwa sababu ya mazingira ya Genesareti. Kila mtu ni mchawi, kila mtu mshirikina, kila mtu anaamini ushirikina. Na ngoja nikwambie hivi, mshirikina sio lazima ameenda kupiga bao. Unanisikia nyewe watu? Haleluya. Mshirikina sio lazima ameenda kwa mganga, sio lazima ukoroge vibuyu. Mshirikina ni mtu wa kwanza anayeamini kuna ushirikina. Yeye ndio mshirikina wa kwanza. Geukia jirani yako mwambie, angalia kama na wewe unajua kwamba unasema nimelogwa, nimelogwa. Yaani wewe ndio mchawi namba. Nakueleza kweli. Ukishaingia kuamini ninafuatiliwa, wamechukua nyota yangu, au mhubiri anakuambia nyota yako imechukuliwa, anakuaminisha kwamba yeye ni mchawi na wewe unayeamini ni mchawi. Maana ukiwa na Yesu huwezi ukaingiziwa akili iliyokufa ikakusaidia. Sasa ukianza kutembea na akili iliyokufa, maana ushirikina, wewe sasa ni mshirikina. Akili yako imekufa, na kama imekufa hauwezi ukafanikiwa. Hauwezi ukafanikiwa, maana akili yako imekaa kiushirikina. Nyota yangu imeuzwa Sumbawanga. Ukisikia namna hiyo umeisha. Huna maombi. Nakueleza hivi, huna maombi ya kukufungua, hutafunguliwa. Na mhubiri anayesema narudisha nyota, maana naye ni mshirikina. Sikilizeni maneno, hamjawahi kusikia haya. Haleluya. Hutafunguliwa kwa kununua chupa ya mafuta ya upako, maana huo ni ushirikina. Mshirikina anauziwa ushirikina, wote huanguka pamoja. Kipofu akimwongoza kipofu, wote wanatumbukia shimo hili. Nakupa vitu ambavyo duniani hutavisikia, huwezi sikia kwa rahisi, lakini nimefanya utafiti, nimezunguka dunia, nimefundishwa na Mungu na amenipa njia iliyo rahisi. Mtu hataishi kwa ushirikina, kwa vitu alivyo navyo. Hakuna maisha huko, hakuna maisha huko. Maisha yako kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Petro akamwambia, nimefanya usiku kucha sijapata kitu, lakini kwa neno lako. Anaondoka kwenye imani ya kishirikina sasa. Haleluya. Anaondoka kwenye akili mbovu, anaondoka kwenye akili iliyoharibiwa, anaingia kwenye neno la Kristo. Analichukua neno lake Yesu. Haleluya. Analipokea na kulitumia hilo neno. Kwa neno lako nitashusha nyavu. Analitumia neno. Piga kelele, sema amen. Ameondoka kwenye mafundisho na mapokeo ya wanadamu, sasa ameingia kwenye neno la Mungu. Sasa bahari lazima itoe samaki, sasa chombo chake lazima kijae. Sasa lazima kila anayemwona ajue kwamba ameshabarikiwa, sio tena yule anayefuata, maana neno lake amelichukua akalitumbukiza ndani ya wavu, akaliingiza ndani ya bahari. Ukishakuwa mtu namna hiyo, bahari inaachia samaki, miamba itaachia baraka. Piga kelele, sema amen. Muda wangu haunitoshi, simama. Simama, muda wangu haunitoshi. Kesho nitasimama mapema sana. Nitasimama saa 11 kamili, nitamaliza 12 kamili ili niweze kutii masharti ya serikali. Lakini nataka nikupe siri moja chini ya mbingu. Haleluya. Ni siri iliyo kubwa, hamna mfano wake duniani. Yesu akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu umeyaficha mambo haya kwa watu wenye hekima dunia hii, lakini umewafunulia watoto wachanga. Nakwambia ukifunuliwa hii siri hautaimaliza hii wiki hapa, Utakuja na testimony hapa, utasema pastor, nilikuwa nimekwama kabisa, lakini nimemwona Mungu tangu jana. Ulipomaliza mkutano niliona kazi ya Mungu iliyofanyika ndani ya maisha yangu. Maisha yangu yameshabadilika. Nataka nikuhakikishie hiyo yakibadilika kwa njia ya neno, hakuna mchawi, hakuna mtu anaweza fanya chochote. Wakituma bundi, bundi ataimba pambio tu, hana uwezo wa kufanya chochote. Wakituma mnyama wa aina yoyote, wataimba pambio tu hapo kwako, na watasifu, watamwambia hakuna Mungu kama Yawe, kwa sababu amekubariki. Badala bundi kukulaani, itakuwa kama jinsi alivyokuwa yule nani aliyechukua nabii aende kumlaani, Balaamu na Balaki. Watoe sacrifice, watoe kila aina ya wanyama, alafu twende ukanilaanie Israeli. Anafika pale akiangalia hivi mdomo, badala kulaani, ndivyo bundi atakavyosema pale mlangoni kwako, hakika kuna aliyebarikiwa kama huyu. Wakati mchawi anasema mbona hujanilaania, bundi anasema huyu alishabarikiwa, sina uwezo wa kulaani, sina uwezo wa kusema mabaya. Geukia jirani yako mwambie achana na washirikina, usisikilize mahubiri yao wala mafundisho yao. Sasa ni kulijua neno. Nataka utoke pale ulipo uje hapo chini. Chukua kila kitu chako njoo nacho hapo chini. Kama umekuja na pochi chukua. Nimesema mimi nimefanya uchunguzi mrefu, nimezunguka sana duniani, nimechunguza wahubiri, nimechunguza wanadamu, na nimelichukua na neno la Mungu, nikaamini neno zaidi. Naomba Mungu anipe neema kwako. Kwanza nikutoe ujinga wa Afrika wengi walionao. Waafrika hasa nyinyi Wasukuma mlioko, mna tatizo la kuamini ushirikina. Una tatizo la kuamini wewe umelogwa, umefungwa baraka zako. Hilo tatizo aliondolewaje na maombi. Nisikilizeni vizuri. Yohana 8 mstari wa 31. Biblia inasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu ile kweli, na ile kweli itawaweka huru. Huwezi kuwekwa huru kwa kupakwa mafuta mpaka ujue. Ukishajua hii dunia ni rahisi, utaila kwa raha. Hii dunia hii, hii dunia hii. Nilienda Tanga nikahubiri pale Chumbageni, nikawaambia watu kwenye speaker pale, ilikuwa ni mkutano wa madhehebu yote, wachawi, wazee wa Tanga, mimi ni mgeni, nimekuja Tanga, naomba mniloge, ninawaomba njoeni mnishughulikie. Nasikia ninyi huku Tanga mna nguvu za uchawi, naomba mnishughulikie leo nisiamke. Na nikatoa tahadhari, walokole msiniombee, eti mnafunga wachawi, msinifungie wachawi, na nimewaruhusu mimi. Na nikamwambia wachawi, leo hata maombi ya walokole hayatafanya kazi, muje mniloge. Tanga hiyo pana sifa ya ushirikina, na ile sifa, ule mji unazidi kudumaa, maana kila mtu anaamini ushirikina. Kama wewe unavyoamini ushirikina, haufanikiwaki, bado uko kwenye nyumba za watu, unatafuta kuolewa uolewi, unafanya kazi haufanikiwi, maana unaamini ushirikina, umekuwa mshirikina tayari. Na ukishakuwa mshirikina unalogeka sana, unaharibiwa sana, utateswa sana. Nimeenda hotelini na nikawaambia na chumba ninacholala, sijawaona mpaka namaliza mkutano nimeondoka.
Niko safarini kwenye mkutano mahali pengine. Askofu Assemblies of God ananipigia. Uko wapi mtumishi? Nikamwambia niko mahali fulani nahubiri. Akaniambia kuna ushuhuda huku Tanga. Uliita wachawi? Nikamwambia niliita lakini hawakuja. Akasema walikuja. Nikamwambia sijawaona. Ananiambia ndo niko na wazee wa mji hapa, ndo wananishuhudia mateso walioyapata. Baada ya kukusanyana wao huo usiku, waje kwangu hotelini, wakapotea njia. Wametembea siku 7 kwa mguu. Wengine wamekutwa Korogwe, wengine Handeni, wengine Chalinze. Wazazi wamekimbia, wamepotea nyumbani, hawapo. Wameenda kumtafuta Abshalom. Na mimi nataka nikwambie ndivyo ilivyo. Uchawi utakuja kutafuta, utakukosa. Na ukikosa utaenda mahali pengine mbali kabisa, hautajua ulipo mahali popote. Lakini ngoja useme mimi nalogwa, hawanipendi, nikilala naota ndoto kipepeo anakuja kitandani, na watakuja wengi. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Sipendi nikuache bila kusema na wewe neno hili. Inawezekana umesumbuliwa sana na lugha za kiushirikina na umeamini kabisa. Inamisha kichwa. Funga macho. Usiniangalie mimi tena. Neema ya Mungu imeshaachiliwa. Neema ya Mungu imeshaachiliwa kubwa. Natembea na neema kubwa sana ya Mungu. Maisha yako hayawezi baki yalivyo. Ukiwa umeinama kichwa, tafakari. Simioni Petro alikutana na Yesu. Wewe je, umekutana na Yesu ili aliachilie neno lake kwako, uende ukafanye kazi yako na kufanikiwa? Kama unajua hujawahi kukutana na Yesu na leo unatamani huyu Yesu nisimkose, unaweza nyanyua mkono wako pale ulipo, nitaomba na wewe. Asante. Inamisha kichwa tu, funga macho. Narudia tena, shusha mikono. Narudia swali langu vizuri. Sipendi nibahatishe. Napenda kuwa na uhakika na mtu anayetamani. Unajijua kabisa, Yesu nakutaka uwe mwokozi wa maisha yangu leo. Leo nakupa maisha yangu. Naondoka kwenye mapokeo mengine na elimu za wanadamu na mafundisho ya mashetani. Leo nimeamua kukufuata Yesu, uwe mwokozi wa maisha yangu. Basi ukiwa ni mtu wa namna hiyo, uko tayari, nyanyua mkono tena. Mikono ni mingi sana. Natamani wewe uliyenyanyua mkono uje hapa mbele. Watoto naomba munipishe. Naomba watu wote uliyenyanyua mkono njoo hapa nikuguse kwa mkono wangu. Njoo hapa mbele. Na kwa kuwa moyo wako umemtaka Yesu, sogea hapa mbele chini kabisa. Moyo wako umemtamani, sogea, sogea, sogea. Mungu akubariki. Njoo. Njoo dada. Moyo wako sio wa mtu. Sifa moja ya Mungu alivyokuumba, amekupa moyo wako mwenyewe. Na amekupa kinywa chako mwenyewe. Kinywa chako na moyo wako hakitatumiwa na watu. Mwanadamu hata kuingizia yale anayoyataka yeye. Mwache Mungu ayaingize ya kwake aliyekuumba. Wewe ulikuja mbele. Ulikuja mbele. Nyanyua mkono mmoja juu. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nimeamua mwenyewe kwa moyo wangu wote kukupenda wewe, kukuamini wewe. Bwana Yesu, naomba unisamehe
Bwana Yesu, naomba unisamehe
dhambi zangu zote.
dhambi zangu zote.
Nimeamua kuanzia
Nimeamua
sasa kukupenda
kuanzia sasa
Penda
Ya wanadamu,
Mafundisho ya wanadamu, elimu za dunia hii zinazonitesa, kuanzia leo nataka neno lako
elimu za dunia hii zinazonitesa, kuanzia leo nataka neno lako liingie ndani ya moyo wangu
liingie ndani ya moyo wangu na kunitengeneza, kunipa maisha yangu.
na kunitengeneza, kunipa maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu Kwa kunisamehe.
Niondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Niondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Nipe Roho wako Mtakatifu
Nipe Roho wako Mtakatifu
akae pamoja nami, aniongoze na kunifundisha neno lako tangu sasa.
akae pamoja nami, aniongoze kunifundisha neno lako Tangu sasa.
Amen.
Amen.
Shusha mkono, inamisha kichwa, niende kuomba. Funga tu macho. Ninaenda kuomba maombi mafupi sana, lakini nataka nikushuhudie, hii dunia haitakupiga tena, haitakuumiza. Hii dunia, shetani hana kitu tena kwako. Ukiwa umetulia hivyo, mimi naenda kuongea kwa maombi mafupi. Roho Mtakatifu, asante. Wamekuja watoto wako hawa, kwa moyo uamini hata kupata haki, na kwa kinywa wamekiri hata kupata wokovu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, wokovu umepatikana kwa watu hawa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante kwa msamaha wa dhambi, asante kwa wokovu, asante kwa uponyaji, asante kwa kuwaweka huru, asante kwa kuyaondoa makosa yao yote. Kwa kuwa wewe umenena na watu hawa, nao wameamini, na wafunika na damu yako sasa, na wafunika na uzima kwa jina la Yesu, kwa mamlaka iliyomo ndani ya jina la Yesu. Kila roho zinazotesa, roho za kuonea, nguvu za giza, roho za uchawi, aina zote za majini, aina zote za mapepo, ziachie watu hawa sasa. Mwachie huyu dada, mtoke huyu dada, msaidie huyu anapoanguka kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Achia mifupa yake, achia damu na nyama na mwili na viungo, achia miguu yake kwa jina la Yesu. Nenda nao pale ndani kwa ajili ya maombi kwa jina la Yesu. Kila kinachotembea ndani ya mwili wa mtu huyu, achilia mwili wake kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa toweka kwa jina la Yesu, toweka, toweka. Achilia mwili wa mtu huyu, achilia mwili wake kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu. Pastor, unaweza weka mikono. In the name of Jesus. Hautatesa watu hawa tena, hautaonea watu hawa tena, hautawagusa watu hawa, hautakaa ndani ya nyumba zao, hautaonea maisha yao ya kiuchumi, hautazuia baraka za watoto wao kwa jina la Yesu. Maumivu ya mgongo na pisha yaachie sasa kwa jina la Yesu. Maumivu ya kiuno toweka. Naachilia nguvu za kiroho za mwili wa kila aliyoko hapa. Pokea karama yako ya baraka, pokea karama yako ya mafanikio, pokea unachokitaka kuanzia leo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hautaona maisha ya mahangaiko wala mateso wala misiba kwa jina la Yesu. Thank you Father. Thank you Jesus. Pastor, malizia kuweka mikono. Malizia mikono. Kiwanja kizima nyanyua mkono, nyanyua mkono juu. Kila mmoja nyanyua mkono, uwanja wote.
Pamoja kwa pamoja tuseme Bwana maneno haya. Bwana Yesu, ninaamini katika miujiza, ninaamini katika mafanikio yako, naamini neno lako. Kuanzia leo siku za kilio zimekoma, siku za kuonewa hazitakuwepo tena, siku za upungukiwa sitapungukiwa tena, siku za magonjwa hazitakuwepo tena, siku za umaskini hazitakuwepo tena, katika jina la Yesu. Tulia kimya nitangaze baraka kwako. Roho wa Mungu asante, nyanyua tu mkono. Roho Mtakatifu asante, kama ulivyoniagiza kwa mamlaka ya jina lako Yesu, mtu huyu leo naachilia kipawa hichi kwake, kipawa cha neno lako katika kuishi kwake, kuingia na kutoka kwake, kwa mambo yanamzunguka usiku na mchana, kwa kazi ya mikono yake, katika jina la Yesu naachilia kipawa hichi tangu sasa. Wote tuseme amen. Tupigie Yesu makofi watu wote. Fanya hivi ninyi mliomwamini Yesu.